Mheshimiwa mbunge Guto, Mnyampa Guto, Mstahiki Meya Guto Yagi, mwenyekiti wa chama Guto, mwenyekiti wa wenye viti Guto, wana viongozi wa dini Guto, wazee wetu Guto, na sisi wote Guto, Mwapangana, Ahema Guto, Akofia Guto, Mwapangana. Najifunza funza kidogo. Haji Musa Mashairi Guto, mtoto wa manispaa, lakini simsahau Po, maana kipo mzee wa barua ya wenye viti, hatari kabisa. Na Po Guto, barua ya wenye viti imeshiba kabisa. Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama, Mstahiki Meya na viongozi wote ambao mko hapa, namshukuru sana Mungu kwa nafasi ya pekee ambayo ametupa leo na aliyewezesha Mheshimiwa Sima kuweza kuwaza jambo hili na kutuunganisha watu wote hapa. Uongozi wote wa wilaya umekamilika. Makofi kwa Mheshimiwa mbunge. Huu ndio uongozi wa wilaya yetu ya Singida. Lakini mimi niko hapa, naomba pia nitambue uwepo wa bosi wangu, si mwingine Mheshimiwa Lucia Mwiru yuko hapa. Tumpigie makofi, maana mkuu wangu huko kwenye kazi. Maana yeye ndio mwenye duka na mimi nasimamia duka hili la Chama cha Mapinduzi. CCM Guto. CCM Guto. Tumeelewana sio eneo hilo eh? Kabisa. Mzee Kinyesha umeelewa mimi naenda kusimamia duka. Meya hapa mbunge akipita anapita anapita, lakini sisi wote tuko tunasimamia hili jambo. Kwa hiyo tumpigie makofi Mheshimiwa mbunge tafadhali kwa dhati kabisa. Mheshimiwa mbunge, umefanya jambo kubwa la pekee la upendo sana. Ni jambo kubwa la kipekee la upendo sana. Mimi leo toka asubuhi saa 1 karibu na ratiba mapema kabisa, msikilia shahidi mpaka nitanione utakajigawanya vipi. Lakini kwa kweli hili ni jambo ambalo nilisema lazima niwepo na lazima niweze kushiriki. Ni jambo la kipekee, ni jambo la upendo, ni jambo ambalo kuliwaza lazima uwe na upendo ndani yake. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, umetangaza viongozi wote wa wilaya kupitia kwa wenyeviti wetu wa vijiji na mitaa. Hili ni jambo la pekee, na sio sisi pekee yetu, mpaka wazee wetu kwa wilaya yetu ya Singida wako hapo wenye hekima zao, mpaka chifu amekuja pale, mpaka viongozi wamekuja pale wa chama na serikali wote kuwatakia heri wenyeviti wetu. Mheshimiwa mbunge, nilikuwa mtaani nikisema umetisha sana. Makofi kwa Mheshimiwa mbunge kabisa kabisa. Na sisi tunakuunga mkono, tunaona jambo kubwa, ndio maana kila kiongozi wa wilaya yetu amekuja hapa. Mimi niko hapa, mwenyekiti wa chama yuko hapa, katibu wa chama yuko hapa, mzee Kimea yuko hapa, naibu meya yuko hapa, wote viongozi wa wilaya, kwa sababu jambo lako ni jambo kubwa na ni jambo la kipekee ambalo Mungu Allah kalithibitisha, ndugu zangu, si ndio? Maana kwenye upendo kuna Mungu. Sasa jambo la upendo si na Mungu ndani yake. Mnyamba uliwaza nini? Tunakupongeza mnyamba. Makofi tena kwake jamani. Hii tunakurudishia wewe kwa jambo kubwa umefanya Mheshimiwa Mbunge, nakupongeza sana. Niwapongeze waheshimiwa wenyeviti. Mheshimiwa Mbunge ameandaa jambo hili na viongozi wote kuliheshimu kwa sababu kazi yenu imethibitika, imeonekana. Ingekuwa sio kazi, ingekuwa kazi sio njema, viongozi wasingekuja hapa. Na hii kuthibitisha kwamba kazi mliyofanya ni kazi kubwa na uongozi wa chama na serikali Dr. Samia Suluhu Hassan inawaheshimu, ndio maana imekuja hapa. Kwa hiyo hongereni sana kwa kazi mliyofanya Mheshimiwa mwenyekiti, hongereni sana. Hongereni sana, mjipigie makofi. Hongereni sana, kazi hii ni kubwa na inathibitika, hata wimbo ule wa Paul umethibitisha. Ukitaka barua kwa mwenyekiti, na barua hii tu barua inaambatana na ule muhuri wa mwenyekiti. Muhuri wa mwenyekiti oye! Mwenyekiti oye! Maana ndio jembe la kazi liliko pale. Na barua zetu zimekuwa ushahidi mpaka mahakamani. Barua zetu zimekuwa ushahidi mpaka kwenye kazi zangu mimi pale wilayani kwangu pale kutoa kero za wananchi. Barua zetu zimekuwa ushahidi mpaka kwa mstahiki meya. Barua zimekuwa ushahidi kwa huyu mbunge mwenyewe, ndio amethamini, amewaita leo hapa kwamba umepita kwa mwenyekiti, amelifahamu hili, mheshimiwa mwenyekiti alifahamu hili. Kazi yenu ni kubwa mno. Naomba mjipige makofi kazi hii. Mmekuwa wa pekee sana. Lakini barua zenu zimesaidia maendeleo mbalimbali kwenye maeneo yenu. Barua yako isipotoka, hata michango kule haiwezi kufanyika ya wananchi. Msipozungumza na wananchi hata hawezi kujitolea. Wananchi wa Singida wamejitolea kutokana na wenye viti kukubali mjitu wa kwamba wajitolee. Mngekataa ninyi wasingejitolea. Makofi kwa mwenyekiti.
Mmefanya kazi kubwa ambayo serikali Dr. Samia Suluhu Hassan inaitambua na waheshimu, na zaidi ya yote Mheshimiwa mbunge amelielewa hilo, katambua, ndio maana kaandaa siku ya kuelekea kuwatakia heri na kuwapongeza, na chama kiko hapa. Makofi tena kwa Mheshimiwa mbunge wetu.